Gilly Bonny Online TV.
Kilifanya mazoezi kwenye ardhi ya Mali kwa mara ya kwanza tokea wamewasili pale nchini Mali. Tunafahamu Yanga kesho watashuka dimbani kuvaana na Real Bamako kwenye mchezo wa kundi B shirikisho barani Afrika. Kama tunavyofahamu, Yanga ina wachezaji ambao wanatokea kule nchini Mali ikiwemo Djigui Diarra maarufu kama Mdaka Mishale, lakini pamoja na Doumbia Mamadou ambaye amewahi kuchezea hiyo timu ya Real Bamako, lakini kwa sasa yuko Young Africans. Jana majira ya saa 10 za jioni kwa muda wa Mali, nchini Mali kule, kwenye mazoezi ya Yanga, mashabiki wengi walijitokeza, wengine wakiwa wamevaa jezi za Djigui Diarra, wengine jezi za Doumbia kwa ajili ya kushuhudia mazoezi, mazoezi ambayo yalizua taharuki. Kama unavyoona kwenye video hapo, mashabiki nchini Mali waliowavamia wachezaji wa Yanga kwa kutaka kupiga nao picha, kupiga nao story. Na kama unavyofahamu hapo wachezaji ambao wapo ndugu zao kwa maana ya wenye uraia wa Mali wanaochezea klabu ya Young Africans. Kama unavyofahamu Yanga wanaye Djigui Diarra ambaye ni raia wa Mali, naye uliona kabisa mashabiki, bodaboda, magari na watu wengi wajitokeza. Stephane Aziz Ki naye unamuona hapo, watu wakiwa wanataka kupiga naye picha. Hivyo ilikuwa ni tafarani kubwa sana, kitu ambacho Young Africans hawakutegemea kama kingetokea hivyo. Kama unavyoona Mayele, Azizi, Bangala na wachezaji wengi wa Yanga waligeuka lulu baada ya mashabiki waliojitokeza hapo kwenye mazoezi yao kuomba kupiga nao picha, kuwakumbatia na vitu vingine. Nafahamu Yanga wanahitaji sare ama alama tatu kwenye ushindi huo ili kujiweka nafasi nzuri kwenye mbio za kundi lake ili kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali. Tayari michezo miwili ameshaicheza Young Africans, akishinda mchezo mmoja na kufungwa mchezo mmoja. Yanga ameshinda dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini pia amefungwa na US Monastir. Lakini kwa upande wa Real Bamako yeye ana alama moja akiwa amefungwa na Mazembe, lakini pia akiwa ametoa sare dhidi ya Monastir pale kwenye ardhi ya kwao hapo Bamako, Mali. Kama unavyofahamu Mali ni moja ya taifa kubwa la kimpira, timu ambayo timu zao zinashiriki kombe la dunia kuanzia vijana hadi senior timu zimekuwa zikifanya hivyo, lakini pia zimekuwa zikitoa wachezaji wengi kwenda mataifa mbalimbali barani Afrika, lakini pia barani Ulaya. Kama unavyofahamu ni moja ya timu kongwe pale nchini Mali, Real Bamako, moja ya timu ambayo imewatoa mastaa wengi sana kwenye timu hiyo kama unavyofahamu, ingawa kwa sasa hivi wameshuka kuto kushiriki mara kwa mara kwenye mashindano ya Champions League na shirikisho barani Afrika kumesababisha kushuka. Kwa hiyo ni moja ya timu ngumu, watu wasichukulie kawaida, wasichukulie kama Yanga imeenda kucheza na Ruvu Shooting au Kagera Sugar. La hasha, hii ni timu ngumu, ni timu ambayo kila mmoja anahitaji kushinda mchezo wake ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kundi lake. Tunafahamu Real Bamako kama atafanikiwa kumfunga Yanga atakuwa tayari naye amefikisha idadi ya alama 4, naye anafufuka kwenye mbio za kugombania nafasi katika zile nafasi mbili za kusonga mbele kwenye hatua ya robo fainali barani Afrika. Kwa hiyo mambo yameendelea kuwa magumu kwa timu zote mbili. Kwa hiyo Yanga jana walifanya mazoezi na leo watafanya tena mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo. Jana hawakufanya kwenye uwanja ambao watakuwa wanaotumia kwa ajili ya mechi, hapana. Jana walifanya kwenye uwanja ambao ni uwanja kawaida, lakini leo watafanya mazoezi kwenye uwanja ambao watatumia kwa ajili ya mchezo. Hali ya kikosi kwa Young Africans, kikosi kiko vizuri, hawana majeruhi, wachezaji wote wako sawa na kila mchezaji ana hamu na anahitaji morali wa kuhakikisha kwamba anaipata mechi na anaicheza vizuri ili kuhakikisha Yanga inapata alama tatu na kusonga mbele kwenye kundi lake D kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Yanga wameondoka na morali wakiwa na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Englebert Mazembe ambaye hakuwahi kufungwa katika ardhi ya Tanzania tokea ameanza kuja, lakini Yanga walivunja huo tepe. Kwa hiyo Yanga wameenda kwenye mechi hiyo wakitafsiria kama ni timu ambayo ina morali ya ushindi dhidi ya Mazembe na wanaamini wanaweza kwenda kufanya vizuri sana kule barani Afrika. Kwa hiyo sofa Yanga wako vizuri na tayari wako kwenye maandalizi kwa ajili ya mashindano haya ya barani Afrika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.